Ufahamu unajengwa na mambo matatu tulisema. Ufahamu unajengwa na mwalimu mahiri. Mwalimu nani? Mahiri. Ufahamu. Pili, mwanafunzi makini. Tatu, fundisho sahihi linaweza kujenga ufahamu. Amen. Kuna watu wanaamini chumvi za upako. Umewahi kuwasikia? Kuna watu wanaamini mafuta ya, kuna watu wanaamini maji ya nini? Sasa ngoja nikwambie kitu. Kinachoharibika ni ufahamu. Hivi kweli mtu mzima na akili yako unaacha kumwamini Roho Mtakatifu na upako wake, unaamini maji ya upako? Si lazima uharibike nini? Sasa kilichoharibu ni fundisho baya, limeharibu nini? Na ndio maana tunawakataza washirika wa kanisa letu wasitembee tembee ovyo. Matendo ya Mitume, Paulo mtume anaongea Matendo ya Mitume sura ile ya 20 ule mstari wa 35. Paulo mtume anaongea watu wawe na kazi. Wawe na nini? Wafanye kazi. Anasema katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupotea. Na kwa nini Paulo aliongea maneno haya? Kwa nini Paulo alizungumza hivi? Aliona mtazamo wa wale wazee haukuwa mzuri sana. Paulo anazungumza maneno haya akiwa mbele ya wazee wa makanisa. Wao walikuwa wanaamini hivi, mtu akiwa mtumishi wa Mungu ameula, ameukata. Maisha si ndio haya? Hata leo tunao watu wanafikiri hivi, wakiwa wachungaji wameukata. Paulo anawapindua ufahamu, anawajenga vizuri ufahamu kwamba hivi kuwa mchungaji ni huduma, sio kazi ile. Jamani, uchungaji sio kazi nyinyi. Wanaompenda Yesu aseme amina. Jamani, haleluya. Kuwa mzee wa kanisa sio kazi, ni huduma. Kuwa mwimbaji ni huduma. Kuwa shemasi nyumbani mwa Bwana ni huduma. Kuwa askofu ni huduma. Hautafanikiwa kwa sababu wewe ni askofu. Hautakuwa tajiri kwa sababu wewe ni mzee wa kanisa. Hautakuwa tajiri mkubwa kwa sababu wewe ni mwimbaji. Never. Ukihudumu, my God. Ukihudumu, Mungu anakubariki kwa sababu ya huduma ulionayo, lakini haikufanyi kuwa tajiri. Sema amina tena. Kwa hiyo Paulo anakutana na watu ambao mitazamo yao ni mibovu. Paulo anakutana na watu ambao wameacha majukumu yao, wanakimbilia madhabahuni, wanafikiri kuna hela. Biblia anasema Paulo anawaambia kwa kushika kazi hivi watu wanatazama, maana mitazamo yao ilikuwa ni mibovu kama tulivyoona sisi hapa tuna mitazamo mibaya. Ngoja nikwambie kitu. Unaweza kuwa umesoma lakini mtazamo wako amen. Sasa anawajenga, anawafundisha. Amina. Anasema kila mtu awe na nini? Na kazi. Yaani hivi mchungaji, chunga chunga chunga, ukishamaliza kuchunga nenda kalime, kafanye biashara nyingi, kafanye kazi. Ukiwa ni mzee wa kanisa fanya shughuli zako zote. Ukishamaliza zamu kanisani nenda kapige nini? Kazi.
Ukiwa shemasi, fanya majukumu yako yote, ukimaliza kazi. Na jana nikawaambia ziko sababu kubwa tatu kwa nini Paulo anatuambia tuwe na nini? Na kazi. Na hapo ndiko ambako kanisa letu la Tanzania Assemblies of God Mungu amelichenga. Ngoja nikwambie, Mungu ametubariki, lakini kuna kitu kimetuchenga hapa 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 hapa. Hebu shika hapa, sema e Bwana Yesu unisaidie kwenye semina hii, ufahamu wangu ufunguke katika jina la Yesu. Nitakwambia amina na vitu vichache kwamba hivi Mungu aliniambia mimi kanisa hili nimelibariki, lakini watu wangu hawana ufahamu. Naomba tembea sasa Tanzania, wafungue watu ufahamu. Hata mimi unaniona hapa nahubiri, nikishahubiri huyu mzee Mlelwa ananifahamu mimi. Mpaka sasa nalima utulo hapa mpaka sasa. Mpaka sasa nina magunia 250 ya mpunga mpaka sasa. Ukishahubiri kafanya nini? Sasa wewe unataka kuja kwenye uchungaji, njoo huku, hakuna kazi, huku kuna huduma. Ukishamaliza kafanye kazi. Na ndio maana watumishi wa Bwana, jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana najisikia furaha sana mzee Mkane anahubiri anahubiri anahubiri, tena sasa anahubiri ndani, anahubiri wapi, anatembea, akishamaliza anaenda kufanya kazi. Anawajenga watu, anawajenga watu. Sababu ya kwanza, ukiwa na kazi, na hiyo kazi iwe ya kwako mwenyewe. Kama umeajiriwa, hiyo kazi ni ya kuanzia. Usifie hapo, usifie. Tajiri wa kwanza dunia alifanya kazi ya kuajiriwa mwezi huu only one. Ndugu zake wote walimwena, huu ni uchuro. Haukuwa uchuro, alikuwa amefunguliwa hapo. Okay, samani. Paulo anatuambia sababu ya kwanza kwa nini tuwe na kazi. Ya kwanza kabisa, ili uweze kuwasaidia wengine. Na siku zote mtu yoyote anayewasaidia wengine, Mungu anaimarisha uchumi wake siku hadi. Tengeneza mazingira kanisa likutegemee. Sababu ya pili, Paulo anazungumza no, kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati. Kwa nini kila mtu awe na kazi yake? Mungu ana search kwenye mtandao, anatafuta kazi za mikono ya watu, hazioni. Mungu anataka kazi ya mkono wa mtu aweze kuibariki, lakini kila akiangalia anaona kazi ambayo sio kazi ya serikali ndio unaifanya. Yaani hivi umeajiriwa kwenye serikali sawa, lakini ile kazi sio yako. Yaani unajua kuna watu wanafurahia kuitwa mabosi kazini. Kuitwa bosi hakutakusaidia. Okay. Tulifungwa, mwambie mwenzio tulifungwa. Kama umeajiriwa kazini, usikae muda mrefu pale kazini, wahi kuondoka mapema. Changamka. Katafute ofisi yako. Tusipokuwa na kazi itakuwa kama waganga wa kienyeji. Miaka mingapi tumeongea utoaji, bado tuko pale pale. Ikusaidie tu uwe na ofisi yako. Usiondoke kwa haraka wala usiibe. Na kufungua katika ulimwengu wa roho. Kuna watu mmefungwa hapa. Ni kweli wa profesa, uwe profesa kwenye mambo yako. Sababu ya tatu, kitabu cha Kutoka sura ya 10, tuliangalia sura ya 10 mstari wa 24 mpaka 26. 20 ngapi? Jamani, 20 ngapi? Mpaka 20 ngapi? 26. Anatoa sababu za msingi. Okay. Anatoa sababu za msingi. Musa anatoa sababu za msingi mbele ya Farao.
Anamwambia hivi, tutakwenda sisi na kila kitu tulicho, kwa sababu kubwa ngapi? Hebu sema mbili. Ya kwanza, katika hivi tutatoa sadaka ile tunayojua ya kawaida. Lakini katika hivi vitu kuna sadaka nyingine tusiyoijua sisi, Mungu ataitaka kwa wakati huo. Ili akuinue Mungu kutoka hapo, anakusubiria uwe na hela. Anakusubiria uwe na kazi yako wewe. Kuna wakati Mungu anaweza kaamka asubuhi akasema nataka leo milioni 50. Ngoja niwaambie, huyu baba askofu, Mungu hakusemea na yeye alipokuwa Tanzania. Alikuwa hana hela. Hela alizokuwa nazo zilikuwa zinamtosha kwa mahitaji yake mwenyewe. Alimsubiri aende Singapore. Alipofika Singapore, na hakusema kabla hajapata hela. Alimsubiri mpaka apate nini? Akamwambia nataka hizo dola, nazitaka mimi. Mungu kuna mazingira ambayo anashinda kufanya makubwa kwa sababu maisha yetu, yani hali zetu ziko hohehahe. Anatusubiria, kuna mahali anatusubiria. Wengine wote waliokwenda na baba askofu walinunua magari, walinunua nini, walinunua nini, wakajenga nyumba, wakapanda bajeti, wakachukua zawadi kwa wake zao, wakachukua zawadi kwa, lakini yeye Bwana akamwambia nataka hela yangu. Hivi kama ungelikuwa nayo ungekuwa huna hela, baba angekwambia anataka nini? Mungu anashindwa kusema na sisi, anashindwa kukutoa hapo kupeleka mbele zaidi kwa sababu huna kitu. Ni maandiko. So Bwana, haleluya. Leo tunamfurahia mzee, tunamfurahia Bwana amempa neema. Sema amina tena katika jina la Bwana aliye hai. Jamani, haleluya. Na amewahi kunilipia mimi ada ya chuo cha Biblia. Wakati nimekwama nataka kuahirisha safari. Nauza baiskeli, akasema usiuze baiskeli. Bwana alisema na yeye. Huyu baba alitoka kwenda, yani ninapoongea mimi naongea kitu ukweli. Anayejua maisha yangu na watumishi wa Bwana, haleluya.
Amen.
Huyu baba alikuwa anafanya kazi Rujewa. Huyu baba akaja kijijini kwetu kumuona mama. Yeye alikuwa huyu alikuwa anafanya kazi halmashauri. Alikuwa dalali. Mtu mkubwa sana huyu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wakati akiwa ameingia kanisani, mvua inanyesha, mvua ina na kanisa letu lilikuwa la nyasi. Sasa alafu nyasi zenyewe zimeoza. Sasa mle kanisani mimi wakati nimeshaondoka, nimeshaondoka. Nimemwachia msala mchungaji mwingine. Sasa wakati wako ibadani, Mungu akusema na mtu mwingine yoyote, wote wengine akanyamaza, Mungu kimya, akamwambia na huyo sasa watu wote wamenyeshewa. Yaani manjelele yale, yale manjelele yale, yale manchelele yale yale. Sasa humu ndani mote, yani mtu wote, yani kumekuwa matone tone ya ajabu ajabu mle ndani. Hebu malale wanasema haya, yale malale yale.
Malale yale.
Yani humu wote, humu mchungaji naye usiseme, washirika wengine wote waseme. Bwana akasema na yeye akasema, hii kazi unaiona, nataka unijengee kanisa. Washirika wengine wote Mungu akusema nao. Alisema alijua anazo. Alijua? Akasimama peke yake yeye amejenga kanisa Uturo, kanisa kubwa peke yake. Peke yake. Wanaompenda Yesu aseme amen. Hebu mtikise jirani, mwambie Mungu anakusubiria uwe na kazi, uwe na kazi yako wewe, uwe na kazi yako wewe, uwe na kipato wewe, uwe na kipato. Bwana akupe neema kuanzia leo. Bwana akusaidie uwe na kipato katika jina la Yesu aliye hai. Watu wamefurahia maisha. Huyo baba asingepaswa kuishi. Angekuwa ameshafariki muda. Lakini Mungu amemnusuru. Ameona ni mbegu. Ni mbegu ikae kwenye ufalme wake. Na leo yuko Mlandege, nimefurahi kumwona huyo baba. Huyu baba ni mbegu. Ana kitu moyoni. Mpeni Yesu makofi kwa ajili yake.
Kuna unajua sisi ndio tunaleta usiku.
Ndio.
Leo watu wanamshangaa huyu baba. Wanafikiri pengine magari yale anayoendesha ni kwa sababu ya uchungaji. Sababu tu yako. Watu wanafikiri kwa sababu ya uchungaji ndio maana anaendesha magari. Subutu yako. Tena kama una hamu ya kuingia kwenye, unaweza usipate hata gari.
Hata baiskeli kwanza.
Huyu baba ni kazi za mikono yake. Na huyu baba ana neema ya kumtolea Mungu. Anampenda sana Mungu. Kumpenda Mungu sio kuimba. Kumpenda Mungu sio kuomba. Kumpenda Mungu. Haya, muuze jina yako. Ongeza makofi mengine kwa Yesu. Nasema tena, ongeza makofi kwa mfalme Yesu. Inahitaji kuamua. Amen. Okay, naomba tutoke hapo kwa haraka. Kwa hiyo Mungu anakusubiria, upate uwe na kazi yako. Wangapi wananielewa? Wanaonielewa punge mkono namna hiyo. Na utakapokuwa na kazi yako, Bwana akusaidie kufunguka ufahamu katika kumtolea nani? Nani? Tukaenda moja ya Kirumi jana, si ndio? Tulisoma moja ya Kirumi. Inasema kwa nini tunatakiwa kujifunza somo la kumtolea nani? Amina. Jamani, amina. Sababu ya kwanza tulisema tunahitaji kujifunza somo la kumtolea nani? Sababu ya kwanza, kutoa ni kupanda mbegu. Kwenye ufalme wa nani? Lazima tujifunze. Wagalatia 6 mstari wa 7 mpaka wa 9. Kutoa ni kupanda mbegu. Yani vile unapanda, vile unapanda vizuri, tegemea kuvuna vizuri. Oh my God, my God. My God, my God. My God. My God. Nikasema Wagalatia, Paulo anazungumza na watu ambao wamepata shida kidogo ya kuvamiwa. Wameingiliwa na roho za udanganyifu wingi. Anawaambia, anasema sikilizeni. Mungu hadhihakiwi. Chochote apandacho mtu ndicho atakacho. Yaani kwenye ufalme wa Mungu kuanzia miaka yote hakuna mtu aliyewahi kutoa alafu Mungu akakaa kimya. Ila huone matokeo kwa sababu utoaji wako wa ovyo. Badilisha utoaji wako wa sadaka za ibada za kawaida. Wewe badilisha. Wangapi wananielewa? Badilisha hiyo. Badilisha. Hebu wangapi wananielewa? Anza kubadilisha leo sadaka yako ya ibada kuanzia leo. Utaona Mungu anakuvunisha, Anakuvunisha. Yaani anakupa papo kwa papo. Sijui kama nimeeleweka. Lakini kuna kitu fulani anakiongea kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili sura ile ya 9. Paulo mtume mstari wa 6 mpaka wa 8 anasema apandaye haba atavuna haba. Apandaye kwa moyo wa ukarimu atavuna kwa moyo wa Okay, ngoja kwa haraka haraka dakika chache.
ukarimu.
Neno haba, pana walimu hapa. Neno haba. Neno haba maana ya kwanza chache. Kwa ukipanda chache tegemea. Sasa anajua wewe, Mungu anajua wewe una nini. Lakini neno haba pili hakuna empty. Hebu sema empty. Yaani kuna watu wenye sadaka kama hii ya ibada, wao wanafikiri yani hivi, mwanangu hapo tuko kazini. Yaani wewe kazana kupanda, kazana kupanda, panda vizuri, toa vizuri, weka sadaka yako vizuri. Kuna mjomba wangu mmoja alienda Nigeria. Alipofika Nigeria akaona watu wanavyomtolea Mungu sadaka ya ibada, kitita cha hela, yani sadaka ya ibada watu amefungasha. Sio fungu la 10, sio zaka, sadaka ya ibada. Sadaka ya nini? Ibada tu, ibada tu. Ibada. Majamaa matajiri yale haja kutokea. Yaani hivi, yani chochote upandacho tegemea. Inaitwa iende, hebu sema iende irudi. Sadaka hizi nyumbani mwa Mungu ukitoa zaka iende.
Ukitoa sadaka ibada iende, ukitoa shukrani iende. Hakuna sadaka iliwahi kung'ang'ania madhabahuni, haipo. Ila kwa sababu mnatoa vibaya, mnatoa ovyo ovyo, ndio maana hatuoni matokeo. Jamani, haleluya. Naomba, na ndio maana haba maana yake a chache, b. Yaani kuna watu wanakuja kanisani hawana kitu, anasema Mungu mwenyewe anajua mimi sina kitu. Mungu anasema sawa, mimi najua, sawa. Hali inazidi kuwa nini? Mbaya. Lakini neno ukarimu, hebu neno ukarimu kwa haraka, neno ukarimu. Ukarimu. Amina. Andika neno ukarimu. Maana ya kwanza ni kutoa kwa hiari bila kulazimishwa. Kutoa kwa hiari bila kulazimishwa. Hiari. Kwa ukarimu ni kutoa kwa hiari bila umemkarimu mtu. La B, kukarimu ni kwa moyo wa kupenda bila hiana. C, ni kutoa kwa wingi. Kwa wingi, hebu sema kwa wingi. Ni kutoa kwa wingi, moja, kama Mungu alivyokujalia. Sadaka hizi tunapozitoa, mtu anatoa kama Mungu alivyomjalia. Amen. Kuna watu kanisani hapa wanatakiwa watoe sadaka ya ibada 500,000. Yeah. Wala usiogope. Wala wangapi wananielewa? Yaani hivi, siku utakapoanza kutoa vizuri na Mungu ataanza na wewe. Anakusubiri. Kuna watu kanisani kwetu hapa Mlandege wanatakiwa watoe sadaka ya ibada shilingi 100,000. Ila wamejichelewesha, hawajafunguka. Wangapi wananielewa? Wangapi wanatamani wafunguliwe? Funguka, mwambie jirani yako, Bwana tufunguke pamoja hapa.
Funguke.
Mwambie mia inzengo ngolo nyolo jamani, mwambie mwenzio tufunguke pamoja. Tuondoke pamoja. Kuna watu kanisani hapa kanisani kwetu wanatakiwa watoe sadaka ya ibada 50,000 kwa kila ibada hii. Lakini kwa sababu hawajui wanatoa shilingi 5,000, 10,000. Utachacha. Kuna watu kanisani kwetu wanatakiwa watoe sadaka ya ibada shilingi 20,000, wao wanatoa 1,000, 2,000. Utachelewa sana. Mwambie mwenzio utachelewa sana. Ngoma imekwama. Jamani, haleluya. Bwana wape neema. Haleluya. Yaani hakuna cha maombi, hakuna cha maombi, ni kuamua, kuamua. Alafu nikwambie, kwenye ufalme wa Mungu hela sio issue. Money is not an issue. Yaani Mungu anaweza akakupa wakati wote, hata usiku anaanza akakupa. Shida ni sisi, sisi ndio tunaleta usiku kwenye ufalme wa nani? Wa Bwana. Jamani, imeeleweka? Funguka, mwambie mwenzio funguka. Yaani wenzio wanapokuja kanisani wanajipanga. Yaani kati ya vitu ambavyo Daudi alikuwa anapenda kwa hivyo nyumbani nani? Kutoa. Daudi usione anasema nalifurahi sana waliponiambia twende nyumbani mwa nani? Sio kuimba, sio kuimba mama, ni kutoa. Yaani anajua, yani ni fursa, it's paid opportunity. Yani kumpa Bwana, kumpa nani? Oh my God, my God, my God, my God, my God. Oh my God. Jamani, haleluya. Yaani hivi naweza nikakosa hela ya kulipa ada kwa watoto, lakini sio ya sadaka. Lakini kuna watu sasa wanakosa sadaka, wanawapa watoto. Mwambie mwenzio ndio umekwama hapo. Mwambie mwenzio ndio gari lako limekwamia hapo. Kwa sababu jamani, haleluya, wangapi mnaweza? Watumishi wa Bwana, amina. Jamani, haleluya. Tanzania, sisi hatutegemee uchumi wa Tanzania. Hapana, sisi uchumi wetu unaongozwa na Bwana mabwana, Mungu mwenye nguvu aliye hai. Nataka nikutangazie jioni leo, hata kama inaonekana mambo yako ni magumu, Bwana anaweza kuyatengeneza katika jina la Yesu. Na achilia neema ya uchumi wa watu mahali hapa. Bwana anyeshe mvua, Bwana anyeshe mvua kazini kwako, Bwana anyeshe kwenye biashara yako, acha mvua ya Bwana inyeshe, acha mvua ya Bwana inyeshe kwenye masomo ya wanafunzi mahali hapa, na achilia mvua ya Bwana, acha inyeshe mvua ya Bwana, mvua ya kustawisha.
Mvua ya kuinua, mvua ya kufanya upya, acha mvua inyeshe katika jina la Yesu. Na achilia upako jioni leo, mvua inyeshe MLANDEGE, MLANDEGE mvua inyeshe, MLANDEGE mahali hapa, mvua inyeshe. Natangaza kwenye ulimwengu wa roho wa Iringa yote katika jina la Yesu, nabomoa ngome kwenye ulimwengu wa roho, navunja ngome za giza, navunja ngome za shetani, napiga mapepo, napiga nguvu za giza, naachilia mvua ya Bwana. Acha mvua inyeshe mahali hapa. Naona upako, naona kuna neema ya kuinuliwa. Mvua inyeshe, pokea mvua ya Bwana jioni ya leo. Acha mvua inyeshe mahali hapa. Kuna uwepo wa Bwana kwenye mvua ya Bwana. Kuna watu wanainuliwa kwenye mvua ya Bwana. Wagalatia anasema nyumbani mwa Bwana kuna mvua. Kuna mvua inanyesha. Rabo robo sekeke. Kuna mvua inanyesha. Juu ya ile neema tulipewa na nani? Unajua mtu uliokoka una neema. Mwambie jirani yako una neema wewe, ila hujijui. Amen. Okay. Tulisema mtu anapookoka kwa mara ya kwanza baada tu ya kutakaswa na damu ya Yesu, mlango wa mbinguni. Pili, tukasema nini? Mungu anawekeza nini? Nguvu zake ndani ya zile nguvu ni kwa ajili ya kwanza mawasiliano na Mungu. Pili, kwa ajili ya ushindi katika vita vya kiroho. Tatu, ni kwa ajili ya kustawisha vitu vya kiroho. Ukiona mtu anaanzisha biashara inakufa, Ukiona mtu anaanzisha genge linakufa, Mwambie uweze. Ukiona mtu anaanzisha mgahawa unakufa. Jamani, amina.
Amen.
Kanuni ya Mungu ni hivi, ndani ya mtu aliyeokoka kuna uwezo mkubwa sana wa kustawisha vitu na kumiliki. Aha. Okay. Sasa kama umepotea wewe sio mwaminifu mbele za nani? Za Mungu.